Tumegundua kwamba kuna watu wanafanya uhamisho feki, wala sio wa katibu mkuu utumishi. Tumeanza kuwakamata na tutawakamata, kwa sababu mtumishi atakimbilia wapi? Sio kama kibaka au mwizi kwamba atakimbia, ataenda wapi? Kwa hiyo ndio maana nadiriki kusema hapa, tumeanza na tumeshagundua wenye uhamisho feki. Wengine wametoa rushwa kwa kupigiwa simu na watu wanaojifanya wako TAMISEMI, na wengine wanapigiwa simu na watu wanaojifanya wako utumishi, na signature zinazotumika ni makatibu wakuu wawili, katibu mkuu wa utumishi na katibu mkuu wa TAMISEMI, lakini uhamisho huo ni feki. Na kinachokuja kusumbua ni pale wanapotaka kuhamisha mshahara. Mhamisha mshahara huwezi kuona. Mheshimiwa Rais ameuficha mshahara, hutauona. Hamisha vyote na nguo zako na mabegi utahamisha, lakini mshahara ngo hawezi hama. Hakuna uongo kwenye mshahara. Hapo ndipo wamekwama. Kwa hiyo tumegundua wengi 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 sio uhamisho wa katibu mkuu utumishi wala sio uhamisho wa katibu mkuu wa TAMISEMI, ni uhamisho wa uongo wa matapeli na wametoa rushwa. Yule ambaye alihama uhamisho wa uongo uongo na ameshindwa kuhamisha mshahara wake, ninavyoongea hapa, arudi alikotoka, vinginevyo atafukuzwa kazi. Kama kuna mtu amekudanganya mshahara wako utahama tu kwenye mchakato unaendelea kutoa hela, shauri yako, rudi ulikotoka, utafukuzwa kazi, kwa sababu hii sio sawa. Kwanza ni forgery, na katika utumishi wa umma tukikuchaji tutakufukuza kazi.